Mimi ni mwanasheria na pia ni wakili na pia ni wakili kiongozi wa kampuni ya wanasheria ya MDM Law Group. Ni mwanachama wa Tanganyika Law Society ambao tunajiandaa kuelekea uchaguzi mkuu wa kuwachagua viongozi wetu wa kutuongoza tena kwa temu ya mwaka mwingine mmoja ujao. Kwa nafasi yangu ndani ya chama pamoja na mbele ya wanajamii wote kwa ujumla, ningependa kwa heshima kuwaomba wanachama wenzangu wa chama cha wanasheria nchini TLS pamoja na wapiga kura wote ambao watashiriki katika zoezi la upigaji kura katika nafasi mbalimbali, lakini hasa katika nafasi ya kiti cha mgombea urais wa chama cha wanasheria, tumchague Profesa Edward Hosea kutokana na umuhimu wa profesa katika uchaguzi huu, lakini pia katika chama chetu cha mawakili. Tukumbuke kwamba Profesa Hosea amekuwa ni rais katika temu iliyopita na sasa hivi anagombea tena akiomba ridhaa zetu tuweze kumchagua. Kutokana na yale aliyofanya kwa mwaka mmoja uliopita, nalazimika na kushawishika kuona kwamba Profesa Hosea ni mtu sahihi kwetu, licha kutokana na elimu yake kubwa aliyonayo, lakini pia weledi wake katika utendaji kazi tangu akiwa katika utumishi wa umma serikalini na sasa kama rais wetu wa chama cha wanasheria. Tumekuwa tuna imani naye kubwa kwamba anaweza akatuvusha kutoka hapa tulipo tuweze kusonga mbele zaidi kama mawakili Tanzania.
Naitwa Aziza Hussein Kako, ni mdau wa sheria. Kwa kipindi chote nyuma ambacho Profesa Hosea alikuwa rais wa chama cha mawakili Tanzania, nimekuwa nikimfuatilia kwa kina ni namna gani anaongoza chama hichi. Tumeona alikuwa ni kiongozi bora, alikuwa akiongoza watu katika kufuata misingi, haki na sheria. Ni kiongozi ambaye ni mwenye hekima, shupavu, busara, mtulivu. Hapo awali tuliona chama hichi kikiwa kina changamoto nyingi, sitomfahamu, lakini pindi tu ambapo Profesa Hosea amepata nafasi ya kushika kiti cha urais, tumeona chama hichi kilitulia, mawakili walikuwa wanapata haki zao na walikuwa watulivu, hawakuwa na miemko kama hapo awali. Lakini tumeona ni namna gani alikuwa akishauri serikali yetu katika swala zima la sheria kama mshauri namba moja katika Wizara ya Sheria, Katiba na kushauri bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na waomba mawakili wote ambao wanahusika katika kumpigia kura Profesa Hosea, basi twende tukamchague, tumpe nafasi ya kumwamini akatuongoze tena, kwani tumeona uongozi wake bora hapo awali. Tunaamini ataendelea kutuendelezeshea yale mazuri yote ambayo alikuwa anaamini kutupatia. Twendeni tukamchague Profesa Hosea, twendeni tukamwamini tena.
Naitwa Twilumba Jane Balama, mimi ni meneja mahusiano na mauzo wa kampuni ya Simbanet Tanzania. Ningependa kuwaomba na kuwasihi mawakili na wote wanaohusika katika kuchagua viongozi wa mawakili waweze kumchagua tena Profesa Edward Hosea apate nafasi nyingine tena ya kuongoza jopo hili, kwani tumeshuhudia uongozi uliotukuka, uliokuwa na utulivu wa hali ya juu. Mawakili walikuwa na utulivu, wamefanya kazi zao kwa weledi wa hali ya juu, hivyo sio mbaya, au ningependa kuwasisitiza wote wampe nafasi nyingine tena ili aweze kutuvusha tena kwa kipindi kingine.